Boni, special agent. Kutoka wapi?
Nataka kujua tu ni kazi gani ambayo anawapa wa vijana. Unaweza kukuta na mimi kama mfanyakazi wake mzuri tu, nisaidie ndugu yangu.
Unajua bwana, mimi bwana kupeleka kwa kaka mimi bwana ogopa, ni mkali hata ni awaga ananigombeza sana, ila kazi anayofanya mimi sijui. Juzi tu hapo ndo ametoka kutoka, lakini ikifika jioni wao waga anakuwa na masimu mengi.
Endelea na kazi yako, lakini usiingie kwenye mipaka yangu. Nadhani umeshatambua mimi ni nani kwa sasa.
Kuwa mtu mwema sio lazima, kuna vitu utajinyima, utakosa pesa na heshima. Nishakuwa mtu mzima, njaa itulizwi na hekima, sicheki na mtu kama kima. Maisha yetu yanatuhusu sisi, hata polisi kwetu sio polisi, la ni bonge la rafiki. Mipango inatiki, si umekula kiapo, simamia sheria, utakula mifupa kama fisi. Na hivi ndo naishi, haijalishi mtaniona vipi, nusu mtu nusu ibilisi. Fanya udadisi, hakuna kazi rahisi, nitatoboa na nitaishi kama rahisi. Nachoka kusubiri, napiga dili za kikatili, nimekuwa kafiri na saka utajiri.
Kaka mambo.
Poa.
Simlisema.
Samahani, nilikuwa naomba uniazime simu yako mara moja maana kuna mtu namcheki, hasa simu yangu imezima chaji. Dakika moja tu.
Fanya chapu, niko nje ya muda.
Asante. Halo. Niko hapa nje na geti limefungwa. Ah, kumbe liko wazi bwana.
We dada.
Kumbe uko wazi bwana.
Wewe inakuwaje? Shwari kama kawa. Samahani, namuulizia kuna dada mmoja ameingia hapa, amevaa kama pullover la njano, alafu kama ina madoadoa meusi, ana mabutu. Kuna mtu alikuwa anamuulizia, sijui umempata.
Huyo mdada unamzungumzia kapita hapa. Alafu hii ni njia bro.
Hii ni njia?
Eh.
Acha utani basi.
Utakuwa umepigwa bro.
Bosi anajua kwamba umeshatoka.
Ndio, kwani kuna tatizo?
Tatizo alipo, ila kuna issue hapa katikati.
Issue gani?
Katika wale vijana watatu uliosema niweke ndani, kuna mmoja na nguvu zaidi. Undefeatable person.
Kivipi?
Amekuwa detective, special agent.
Detective.
Special agent. Ni nani?
Anaitwa Boni.
Anaitwa Boni.
Yes.
Yukoje?
Ni mfupi lakini anapenda kunyoa mnyoa fulani.
Kama maji ya kunde hivi.
Yeah.
Nilijua tu. Ndio maana mwenzie alisema simuwezi, si ndivyo? Okay. Boni, Boni, Boni. Kwa nini tena katika njia zangu? Afu tena imekuwa ni muda mfupi sana.
Mimi nataka nikusaidieje?
Hapo umekuja pazuri. Tuna jambo la kufanya.
Jambo gani?
Sawa.
Ah, mabosi wangu mnaoniweka mjini.
Nala mzalendo.
Fande D.
Mzalendo.
Asante sana bosi, umenisaidia.
Sawa.
Naona kuna mzigo mpya.
Huo unatakiwa uingie sokoni. Sasa mbona hujatumia risasi hata moja?
Haikuwa na haja. Kuna mshikaji tu nilienda kumzingua kidogo, alikuwa anajaribu kuingia kwenye mstari.
Anaitwa nani?
Anaitwa Boni.
Anaitwa Boni.
Yeah.
Sasa kwa nini usingemuua huyo?
Kwa nini muue bosi ndio uniambia nisitumie risasi hata moja? Hapo tena nilikuwa na mbavu yule. Tumempiga sana. Piga sana yani.
Mzigo huo hapo, unatakiwa uingie sokoni. Lakini pia wapigie simu wenzio, kuna kazi ya kufanya. Sawa. Muda ndio huu.
Sawa bosi.
Unaweza kwenda.
Pole sana. Nilikwambia, nadhani sasa unaamini maneno yangu kwamba ndugu yako mwenyewe ndo mhusika wa haya matukio yanaendelea hapa mtaani.
Sasa nimeelewa, kwa sababu leo amenivamia yeye mwenyewe. Nala ananishikia mimi bunduki. Katika maisha yake yote Nala alikuwa ni mtu ambaye anaiogopa bunduki, lakini leo hii amenishikia mimi bunduki. Nadhani sasa hakuna urafiki kati yangu mimi na yeye. Nahitaji muda wa kujiandaa zaidi.
Unakimbia? Kumbuka hii ndo hatima yako. Ulienda kujifunza kwa ajili ya kukabiliana na matukio yanayoendelea katika mtaa wako. Sasa unahitaji kukimbia.
Ni kweli mimi nilienda kujifunza ili kupambana na wahalifu kwenye mtaa wangu, lakini sikuwahi kujua kama mhalifu anaweza akawa ni rafiki yangu. Hivi unafikiri ni rahisi mimi kupambana na rafiki yangu? Okay. Nala anamiliki silaha. Naamini kwenye kundi lake lote watakuwa wanamiliki pia silaha. Nadhani nahitaji mtu ambaye atanisaidia kwenye hili.
Msaada gani unaotaka? Msaada wako ni mimi.
Ndio wenyewe twende. Njoo njoo njoo.
Samahani kwa iliyotokea hapa. Hakikisha unajilinda mwenyewe, unatoka hapo ukiwa salama, sawa? Sawa. Okay. Vaa hii kwa sababu ya usalama wako.
Oh, piga piga! Sawa. Mambo wapumbavu.
Jamani!
Acheni wamalize upuuzi hawa.
Tawala mbona visasi kwenye moyo vimejaona. Sisi ndio sisi wenye maumivu, sisi ndio sisi wenye furaha.
Kwa sasa unapaswa kuwa mpole. Mpenzi wako anajitahidi kupambana, japokuwa hali yake sio nzuri sana.
Umeshasema hali yake sio nzuri. Sasa tunasubiri nini hapa? Si bora tumpeleke hospitali. Bosi, mpenzi wangu akifa sitakusamehe. Na yule mpuzi nitamuua.
Kumbe wewe mtoto eh? Dala, mwambie huyu.
Umeshakuwa mshindi kwa sasa. Na maana kwamba tumeshashinda. Na ukitaka Boni afie jela, hilo linawezekana. Kwa sababu silaha yake imeshasajiliwa. Hivyo ni rahisi kumkamata na kumpa kesi, ukizingatia kwamba ameshuti sehemu mbaya.
Kesi? Sasa ukimpa kesi mimi itanisaidia nini? Si atashia kufungwa tu. Mimi nataka nionane naye hapa.
Na ukishaamua utafanya nini?
Why? Why? Kesi, kesi, kesi,
Nafikiri sijawahi kuwa mtu. Ila nitaanzia kwako rafiki. Boni nitakuua.
Unataka kumuona Boni eh?
Ndio. Kuna namna naweza fanya nionane naye?
Ndio, atakuja hapa.
Atakuja hapa kivipi?
Dala anajua namna kumleta Boni hapa. Afu si kitendo cha miujiza, ni kitendo cha dakika chache tu.
Afande D, ukifanya hivyo nitamtumikia Banzo maisha yangu yote. Nakuahidi.
Sawa.
Visasi kwenye moyo vimetawala, mbona visasi kwenye moyo vimejaona.
Sina jinsi, inabidi niondoke.
Wewe ni mdhaifu sana na huna tofauti na mwanamke ambaye hajui anahitaji nini kwa mwanaume. Tena bora rafiki yako, yeye ameshikilia msimamo wake kuliko wewe ujue unahitaji nini. Mwanaume wa kweli hakimbii tatizo, bali anakabiliana nalo. Kwa hiyo wewe ni mdhaifu mithili ya mwanamke. Unajali kuhusu wewe, huangalii maisha ya wenzako. Sijui kwa nini umechagua kazi hii. Maana watu wanaofanya kazi kama hii siku zote sio waoga wala wabinafsi kama wewe.
Kodo, leo na wewe unanitukana. Unanifananisha mimi na mwanamke. Sawa, naweza nikawa na tabia hizo, lakini unaweza kuthibitisha kauli yako ya kwamba mimi ni mbinafsi mbali na yote haya yaliyotokea?
Ndiyo, wewe ni mbinafsi. Umefikiria kuhusu maisha ya Tobias? Unafikiri nani atamtoa jela? Nilifikiri umekuwa askari, sasa unaweza kukabili changamoto. Kumbe changamoto zinakukabili.
Halo, njoo godown la zamani.
Kama unataka rafiki yako Tobias awe salama.
Mimi sio mwanamke. Mimi sio mbinafsi. Mimi ni askari shupavu.
Kuna nini?
Twende, nifuate.
Boni?
Kuwa mtu mwema sio lazima, kuna vitu tajinyima, utakosa pesa na heshima.
Mwanaume wa kweli huwa hampigi mtu akiwa amemfunga kamba.
Nishakuwa mtu mzima, njaa itulizwi na hekima, sicheki na mtu kama kima.
Huo ni udhaifu mkubwa.
Maisha yetu yanatuhusu sisi, hata polisi kwetu sio polisi, la ni bonge la rafiki.
Nilikuwa najaribu kupunguza hasira zangu kidogo, kwa sababu nisingempiga ngumi basi ningemshuti na kumuua.
Mipango inatiki, sumekula kiapo, simamia sheria, utakula mifupa kama fisi.
Au askari sasa hivi wataanza kunifuatilia mimi. Na sina rekodi ya kwenda jela hata siku hii moja.
Na hivi ndo naishi, haijalishi mtaniona vipi, nusu
Na nakipenda sana kibarua changu.
Kwa hiyo nafikiri mimi ndo sina akili sana.
mtu nusu ibilisi. Fanya udadisi, hakuna kazi rahisi, nitatoboa. Weka komenti yako, ulichopenda ni kipi? We ni familia yetu, maana ni zaidi ya shabiki. Sisi tunaunguruma, sisi tunavuma, tupo mbele kwa spidi ya duma, hatupo nyuma, wenetu wanatusukuma, hatutie huruma, sisi watumwa wa kujituma. Msisite kutupa sifa, wala tulewi nazo na hazitujazi bichwa. Mkiturekebisha mnatuongezea maarifa, mnatutengenezea njia safi ya kupita. Sisi sio bora sana, ila tumeboreka kidogo tunachofanya, ila tumewateka. Sisi tunacheka, sisi tunajidai, yani kupitia sisi wanetu wanafurahi. Tumetumwa kufanya kazi, tuna baraka zote za Mungu na za wazazi. Sisi kwenye mataa, sisi mpaka Uswazi, sisi ukitukataa hatuwazi, iko wazi. Sisi ni wasanii, tunadili na jamii kufanya mambo sahihi namna hii. Mungu tubariki sisi na kila rika, tujawahi kuomba lifti ila tutafika.